Juu mpaka chini, upangile ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Ah, unachukua muda gani kujiandaa?
Kwa kweli huwa sichukui muda. Yaani kwa sababu tayari najijua napenda nini na vitu gani napendeza. Kwa hiyo sijawahi kuchukua muda mrefu katika kujiandaa.
Na vitu gani ambavyo huwa unavipendelea sana katika masuala ya urembo?
Napenda kuvaa vitu vinavyoonyesha mwili wangu.
Kwa nini hasa?
Na upenda mwili wangu nafikiri ni mzuri sana. Yes.
Kwa nini unapenda kuonyesha mwili wako labda?
Kwa sababu mwili wangu mzuri.
Ah, okay.
Yes.
Katika mwili wako ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinawamotivate watu wamtazame Faiza au kinakupa wewe kujiamini haswa?
Katika mwili wangu napenda vitu vyote vya kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kuhusu kumotivate watu sina hakika kwa sababu wengine wanapenda kuwa wanene, wengine wembamba zaidi, wengine medium. Kwa hiyo sidhani kama mwili wangu unawamotivate chochote, lakini mimi napenda mwili wangu jinsi ulivyo.
Sasa ndio maana kitu ambacho kilichokufanya wewe labda wewe kuingia gym, nini ambacho ulitamani kama kukiongeza ama kukipunguza katika mwili wako, na ndio maana tunakuona sasa hivi mazoezi yamekuwa mengi sana?
Sipendi kupoteza muonekano wangu. Umri unavyozidi kukua, kidogo maumbile yanabadilika. Kwa hiyo ili niendelee kumaintain mwili wangu ndio maana nimeona niingie gym.
Watu watakuwa wanasema kwamba kama unaukimbia uzee kwa namna moja ama nyingine.
Uzee haukimbiliki, yaani uzee lazima uje tu, hamna namna utaukimbia, lakini nataka niwe mzee mjanja, mzee ambaye mzuri, mzee ambaye niko fiti. Yaani sitaki kuwa mzee wa kizamani, mzee wa kishamba sitaki. Nataka kuwa mzee mjanja.
Ushawahi labda kufikiria katika maisha yako labda siku moja kwamba na wewe kuja labda kufanya surgery ya kubadilisha kitu chochote katika mwili wako?
No, sijawahi. Sina sababu. Napenda jinsi nilivyo, kwa hiyo sina sababu ya kufanya chochote. Yeah.
Tunaona warembo wengi hivi sasa wanavutiwa na hivyo vitu, wengine wanakwenda Uturuki wanafanya surgery. Wewe unahisi kwamba ni kutokujiamini na maumbile yao au ni vitu gani ambavyo vinawapelekea wao kufanya hivi?
Nafikiri industry ya entertainment inawafanya watu wengi sana wanakuwa nikisema wajinga nitakuwa nimetumia neno gumu, lakini they go crazy kufanya showbiz kwa ajili ya watu ku keep up na wao. Kwa hiyo nafikiri hiyo inawapelekea kuhisi kwamba wakijiongeza watapata watu wengi zaidi wa kuwatizama, which it's working kwa wao. Lakini ukija katika upande wa kufanya watu wa keep up na wewe, kuna vitu vingi sana, sio lazima uende ukajibadilishe mwili au chochote. Lakini in the other side, kiingiacho mjini. Kwa hiyo sio tu wasichana peke yake, wanawake, yani hivyo.
Okay, nirudi kwako Faiza. Naweza kusema wakati huu ndio wakati wako wa furaha, una furaha sana.
Umejuaje?
Si kuangalia na kuona.
Yeah, it's very true, na furaha sana yeah.
Yeah, nini kimekupa furaha hiyo?
Nafikiri ni unajua jinsi unavyokuwa mtu mzima, unakuwa wise. Kuna time inafika unaona the choice is yours. Ukitaka kuchagua uwe sad, you can be sad. Ukitaka kuchagua kuwa na furaha, unaweza kuwa na furaha. Haijalishi kama una kipato hauna, una mpenzi hauna, una nini. Yani nafikiri furaha ni chaguo na mimi nimechagua kufurahi.
Okay. Maisha yako sasa unabadili kimtindo gani ili kuachana na yale ambayo alikuwa anakupelekea kuwa huku?
Hamna kitu ambacho nimekibadili, ni kwamba vitu vinaenda vinaisha. Kama ulikuwa una uchungu unaenda unaisha. Vitu havisimami, siku hazigandi. Vitu vinabadilika. Kwa hiyo hamna kilichobadilika, lakini maisha tu yameendelea.
Okay. So sasa hivi wewe na familia ile kule, so far kila kitu sasa hivi kiko settled.
Sitaki hata kuzungumzia familia yoyote kwa sababu nishawapa airtime ya kutosha. Sitaki tena. Yeah.
Okay. Okay. Lakini huduma kila kitu viko vimekuwa settled sasa hivi.
Maswali yameisha. Kwaheri.